Karibu Tuzo Online.
Loser. Ah, best loser, sio shirikisho.
Ah, best loser wapi?
Best loser.
Mimi Sikia kaka.
Ah, best loser. Mimi nasema best loser.
Ngoja. Mtu yoyote ambaye ngoja sasa, subiri basi.
Wewe unacheza best loser.
Subiri.
Wewe unacheza best loser, best loser.
Ngoja subiri. Wewe mtu yoyote ambaye ngoja.
Mimi nacheza bingwa.
Mtu yoyote ambaye shai kukanyaga sehemu usije ukamchukua kama naye kakanyaga sehemu. Na wewe ushai kushuka shirikisho. Botswana alikufanya nini hapa akakushusha wewe? Botswana alikufanya nini?
Mimi nimwambiaje?
Botswana alikufanya nini Botswana? Makilikili swali alikushusha.
Nisikize nikwambie basi.
Mwanangu, piga la kwanza, piga la pili, piga la tatu kashuka.
Subiri basi kwanza. Subiri basi kwanza.
Simba wameisha Wana Yanga tunatetema tu hapo.
Mimi nilikanyaga swali yangu tu. Nisikilize basi.
Tunatetema tu hapo.
Wewe unatikisa maziwa?
Nini?
Nisikilize, nisikilize.
Si mabingwa wewe, mabingwa wa JSM.
Nisikilize basi.
Tunakula bado.
Huyu anapiga kelele. Sawa, huyu anapiga kelele. Mimi nataka nimuongelee mpira. Ushafahamu? Yaani huyu anapiga kelele.
Ongea boli, ongea Sema boli ndugu yangu.
Ushafahamu? Mimi naongelea boli, sawa? Huyu mwaka juzi mimi ndo nilombeba huyu.
Ah, ulimbeba.
Eh.
Akabebeka.
Abebe kiwapi? Kapanda na viwembe. Huyu nambeba kapanda na viwembe.
Hajabebeka.
Akapigwa nje na ndani.
Akarudi.
Eh, okwa yule.
Ah, ngoja nilijibu swali.
Sawa. Alafu yaani wewe usiongee.
Mwaka huu umembeba au hujambeba?
Mwaka huu kidogo alijitahidi baada ya kuona mnyama kumbe bana mnyama kumbe ndo anafanya hivi. Kidogo naye alikuja kuja alijiongeza.
Wewe, Ngoja Sasa Ndugu waandishi wa habari.
Umeona, lakini alijiongeza. Mimi namwambiaje? Mimi namwambiaje?
Ngoja naomba nyamaze kidogo.
Mimi nakwambiaje mtani? Mimi nakwambiaje? Nisikize kwa makini. Yaani Simba katika klabu bingwa barani Afrika, wewe bado utasubiri sana.
Ngoja na kujibu swali. Huyu kasemaje alinibeba? Nataka niongee ukweli. Yajayo achana nayo. Subiri kwanza. Ngoja kwanza. Alafu dunia ngoja subiri ngoja sasa.
Unajua hata polisi unapoliza umeiba hujaiba.
Nataka kujibu swali. Hii dunia haijafika mwisho.
Sio maelezo.
Kiama haijafika. Yanga ya nyuma ni kweli. Nimebebwa, siwezi kukataa.
Basi.
Subiri ngoja sasa. Ngoja. Si vitu vinaonekana? Niongee uongo. Siwezi kuongea uongo.
Sasa
Lakini kikosi cha Yanga nilichokisajili kuanzia mwaka huu, miaka 15 ijayo labda ni yote mvi. Tunaenda kimataifa, tunaleta kikombe na hakuna timu yote Tanzania ambayo imeleta kikombe hapa. Kuna timu imeleta kikombe hapa. Yanga itakuwa ya kwanza kuleta kikombe hapa.
Nasemaje? Huyu ana ndoto za Linacha za kuota mchana sijui saa ngapi ndo huyu.
Yanga uioni kienda kuchukua shirikisho msimu
Ndoto za mchoko hizi.
Nini? Shirikisho?
Ndoto za
Ah, subutu mjomba.
Wakileta hapa.
Ah, subutu.
Nani?
Hilo mjomba niache kidogo. Hapo shirikisho.
Wenyewe anasema unaleta.
Ah, we.
Wewe kumpindua Maragwe.
Labda kombe la Mapinduzi.
Babaka akasema analeta.
Labda kombe la Mapinduzi. Huyu ataleta huyu kombe la Mapinduzi.
Kuleta kombe la nini?
La Mapinduzi. Blaza, kuna wacheza watu wenye uwezo sio huyu.
Kauasha.
Unapozungumzia Mazembe blaza, kwanza ukapata timu, nilitaka kumwambia muda si mrefu, wewe mtaani umepata katika kundi lako umepata kundi jepesi sana.
Chekea.
Yaani kundi lile eti ningelipata mimi. Sasa hizi yani sina pressure yote.
Ngoja, ngoja.
Nisikize basi.
Subiri.
Unapomzungumzia Mazembe hivi wewe timu Mazembe katika michezo mitatu si kashinda mmoja, kapigwa miwili. Ushafahamu eh? Ah, huyu Bamako si naye katika michezo mitatu si kapigwa si mingapi? Ka draw mmoja sijui. Ina maana hizo timu zote umepata wewe mchekee.
Sasa wewe ngoja, unavyoongelea Mazembe, ongelea bingwa wa klabu.
Ushafahamu.
Yani kashachukua kikombe mara ngoja, hawa wameona kikosi cha Yanga ni kikubwa.
Alikuwa miaka
Baada ya kumfunga Mazembe, wanaona Mazembe kashuka.
Alikuwa miaka iliyopita.
Mazembe ni mkubwa. Tumempiga hapa goli tatu.
Alafu nikwambie kitu kimoja.
Wewe Mazembe hajawahi kumfunga hata siku hii.
Unakiri kama ameshuka?
Alikuvimba kwenye Simba Day hapa.
Alikuwa Mazembe kweli.
Mpaka sasa hivi Mazembe kweli.
Alikuwa Mazembe kweli.
Mpaka sasa hivi ni Mazembe kweli.
Yule sio Mazembe.
Hawa wamekutana na Yanga, timu kubwa.
Yule kawa Mzembe. Sasa mimi leo huyu sawa. Leo huyu mimi nataka nimuoneshe. Ulifungwaje na Vipers goli mbili? Ushafahamu? Leo mtani nataka nikuoneshe.
Nini?
Kwa nini ulifungwa na Vipers goli mbili hapa?
Wapi?
Hapa kwa Mkapa.
Haya sasa wewe kwa nini nimefungwa?
Leo sasa ndio nataka nikuoneshe. Leo babu nataka nipige ile samba loketo lile.
Huyu anapigwa nje ndani huyu.
Sasa si mechi za kirafiki au?
Za kirafiki?
Sasa za kirafiki.
Eh bana, mpimeni.
Hii tunacheza kirafiki.
Ah, si za kulia nilivyofungwa.
Huyu inawezekana yuko sawa.
Ah, tunacheza kirafiki.
Nilivyofungwa na hiyo Vipers sijui.
Kwa hiyo tunacheza leo kirafiki.
Hayo naongelea nilifungwa kipindi kile.
Alafu Kingine ndugu mwandishi, labda inawezekana hajui.
Huu leo nakufa.
Yaani Simba ipo sana ujue. Umeona michuano hii? Yaani Simba akitoka akifanya pap, kuna michuano mingine ya Super Cup ambazo zinajumuisha si timu 8 si timu ngapi katika Afrika.
Ilichaguliwa nini?
Umeona eh?
Alichaguliwa
Ambao Simba inashiriki. Je, huyu anashiriki timu gani kati ya bingwa?
Wewe unashiriki ipi?
Wapi nini? Sijamuelewa. Hebu uliza tena.
Wewe unashiriki ipi?
Sijamuelewa bado sijamuelewa.
Yaani nakwambiaje?
Yaani Simba umeona tunashiriki klabu bingwa barani Afrika. Tukishacheza hii, baada nafikiri miezi kadhaa tu tunacheza tena Super Cup, ambapo Super Cup inashirikisha vilabu kama vinane au na kuendelea katika Afrika hii unavyozungumzia. Je, wewe utashiriki kombe gani?
Bana hii.
Wale walikuja kukagua uwanja wakasema utulie kwanza.
Yaani umeona uwanja ulisimamishwa huu
Toa jibu, sitoe sababu. Toa jibu,
Bana mimi
kwa sababu michuano ya Simba.
sitoe sababu. Toa jibu, sitoe sababu.
nataka niseme hivi.
Usitoe sababu, nataka jibu.
Ngoja kwanza basi.
Usitoe sababu, toa jibu.
Ngoja basi. Nataka niseme hivi, mtoto akizaliwa lazima atambae. Ngoja basi.
Hizo hadithi.
Asimame atembee.
Kwa hiyo ndio umezaliwa.
Subiri basi.
Kumbe mtoto. Basi
Ngoja
Anakiri kama ndio
ndugu
basi.
amezaliwa.
mwandishi, jibu umelipata.
Huyu
Yanga
Huyu ni
anakiri kama ndio
mimi
mtoto.
amezaliwa huyu mtoto huyu.
nimeitengoja, watu wote wanaojua kwamba Yanga sasa hivi ndio nimeitengeneza, sina hata miaka miwili.
Huyu ni mtoto kumbe.
Aha, kwa hiyo ndio imezaliwa.
Kumbe mimi naongea na mtoto.
Yanga sasa hivi ndio ni nzuri.
Basi kubali si
Yanga sasa hivi ndio kama tunalianzisha. Yanga ya nyuma tushafuta, sasa hivi Yanga yajayo ndio tunayoangalia.
Kumbe mimi naongea na mtoto.
Aha.
Huko achana nayo.
Kubali
Alafu brother, umesikia?
Yanga sasa hivi tunafumua timu yoyote sisi.
kubali mimi ni mkubwa wako mimi.
Anaposema huyu ni mtoto mimi naamini kwa sababu gani? Yanga imeanzishwa mwaka 1935. Cha kushangaza sasa. Atole cha kushangaza sasa.
36. Kwa hapo mtoto nyie.
Sasa cha kushangaza huyu mtoto, yani yeye ambaye huyo mkubwa hata ule uwanja kufanya mazoezi hana. Sijui umenielewa. Ana miaka karibia 88, sio unavyozungumzia huko. Umeona eh? Yaani huyu anakula sana, anakula vibaya. Yaani huyu anakula vibaya.
Bwana, unajibu lipi?
Hawa wanatoka
Unajibu lipi hapo?
Ni aibu kubwa.
nje ya mpira. Mimi nachotaka niseme. Leo Simba hii mechi ana suruhu.
Ni aibu kubwa.
Mwenyezi Mungu uliumba mbingu na ardhi, ukaomba vitu vyote.
Yaani wewe ombi
Mungu
Wapi
usiombe.
nakuomba Simba leo asuruhu
Ombi usiombe.
omba na Faisal arudi Yanga.
kabisa. Mechi ya kimataifa leo asuruhu.
Bypass analala kwa magoli 4.
Mimi kesho nifunge goli hili.
Aombe na nani arudi?
Omba na Faisal arudi Yanga.
Arudi Yanga.
Sasa nataka niongelee Faisal. Naomba mnyamaze.
Nyinyi mnamlisha goli na
Mzungumzie Faisal.
Mninyamazie.
askari atakubali wapi?
Nataka niongee.
Mnamuona yule hajielewi.
Subiri. Wana Yanga wote mnaonisikiliza. Feitoto ndio anataka avunjiwe mkataba, lakini tangu Feitoto atoke Yanga tuone sisi kufungwa. Tumempiga mtu goli 3, Feitoto alikuwa hayupo. Kwa hiyo tuache tu kama kamua. Sisi bado tuko vizuri wana Yanga. Viongozi msiwe na tatizo, achia huyo mtu. Hizi ni fix za huyu mnyama, achana naye.
Bwana,
Poa tu, haina tatizo.
Na wao hawataki kumwachia sasa.
Jana viongozi wametoa tamko kwamba Faisali arudi kambini haraka, kama kuna timu inamtaka basi imfuate, wakati Fei yeye kaenda zake TFF anataka kuvunja mkataba.
Ndio maana nasema hivi, Fei alileta barua kuvunja mkataba. Na mimi nasema hivi, tangu Fei atoke sisi hatujafungwa. Kwa hiyo wana Yanga, Faisal sio kusema ndo kila kitu. Viongozi achieni huyo mtu aende Simba, sisi bado tuko vizuri. Tungekuwa tunafungwa, tungesema Feitoto
Na Simba hatumtaki sisi,
Aende Simba wapi?
bado ni mtu, achana naye.
hatumtaki sisi.
Kwa lugha nyepesi aende tu.
Anaenda Azam.
Aende kwa kuwa sijafungwa.
Anaenda Azam haji Simba.
Bwana mnyama, tuhitimishe. Kwa hiyo
Sijafungwa mimi.
Simba sisi ni matajiri wa
leo tuone ngapi?
Leo kwanza mimi namuomba Mama Samia kama kuna uwezekano basi zile hela zisogeze kabisa hapa kwa Mkapa.
wachezaji bana.
Shilingi ngapi?
Yani hapo yani kama milioni 20 hivi.
Yani 20 hivi.
Milioni 20.
Kiwango cha chini.
Kiwango cha chini. Yani azibebe 20 hata kama tumemkosa 3 au 4, yani hapo.
Kiwango cha chini. Yani hapo kuna magoli 4, hapa kuna magoli 4 hapo. Kuna magoli 4.
Yani 3 4 hizo zipo. Kwa hiyo ile andae milioni 20 alete kabisa.
Milioni 20.
Bwana, asante sana.
Haya bana.
Sasa yani hapo kuna magoli 4, hapa kuna magoli 4 hapo.
Hata kama tumemkosa 3 au 4, yani hapo.
Kuna magoli 4.
Yani 3 4 hizo zipo. Kwa hiyo ile andae milioni 20 alete kabisa.
Milioni 20.
Bwana, asante sana.
Haya bana.
Sasa.